Asiwapo mtu wa kufanya jambo lingine isipokuwa kwa ile sheria ambayo aliwapa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo matatu manne tutayaangalia. Jambo la kwanza ya kwamba Mungu anajidhihirisha ni Mungu asiyebadilika. Jambo la pili tutaangalia ya kwamba ni vibaya kujitungia mambo katikati ya safari ya kwenda mbinguni, yaani kuongeza mambo au kujifanyia mambo mengine katikati ya safari ya kwenda mbinguni. Israeli walikuwa njiani wakajifanyia mambo yao mengine, waliongeza wenyewe. Jambo la tatu, watu tutajifunza juu ya hasara au madhara ya kumdharau Mungu na watumishi wake. Na jambo la nne, tutajifunza juu ya hatari ya kuvunja watu moyo. Hatari ya kuvunja watu moyo. Taenda kwa haraka kwa sababu tunakwenda na muda pia. Tusome kile kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Hesabu sura ya 21 mstari ule wa 4 mpaka wa 6. Sura ya 21 mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakanung'unika. Rudia, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma, watu wengi wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwamba taifa hili lifike katika nchi ambayo Mungu amelikusudia. Ni ahadi ya Mungu ambayo haiwezi kubadilika. Kila mwaminie ya kwamba hatapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ambaye amekusudia kumwamini Yesu, ameamua moyoni mwake kutembea na Mungu, ni hakika ya Mungu ya kwamba mtu wa jinsi hiyo hatapotea. Lakini yako mambo yanaweza yakatokea, kwa sababu maisha ya kumwendea Mungu si jambo la dakika moja, ni jambo la endelevu, sio jambo fupi, ni kwa muda, ina muda mrefu, kwa sababu watu hawa walianza safari siku ya kwanza baada ya Mungu kuruhusu waachane kabisa na nchi ya Misri. Walipoanza safari siku ya kwanza, walianza safari wakiwa na shauku, kwa sababu wameona sasa kweli tunaondoka. Na njiani waliendelea wakiwa wenye furaha. Yamkini walikuwa wengine tayari wameshaanza kupangilia mipango kwenye fahamu zao baada ya kuifikia ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tayari ilionekana safari imeanza, na kweli waliona wanaiacha kabisa miji ya Misri na kuenda katika kupitia jangwa, wakiona miji mingine, na walikutana na watu mbalimbali katika vijiji walivyokuwa wanapitia. Maana hawakupita tu kwenye mapori, walipita kwenye miji ambayo watu wanaonekana wanaishi humo, na Mungu aliwapa kibali sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya watu hawa ilikuwa ni safari ambao ilionekana kweli watu wanakwenda, lakini kilichotokea ni yale maisha yaliyokuwa wanayapitia watu hawa katikati ya ile safari. Yale maisha yaliyokuwa wanayapitia watu hawa ndiyo yaliyosababisha kumjaribu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maisha waliokuwa wanayapitia kwenye ile safari ndiyo yaliyosababisha kumjaribu Bwana. Maandiko yanasema walianza kuzunguka, na Mungu hakuacha wanyooke tu.
Kuna kunyoka tu, kuna mahala kana kwamba mambo kama hayaendi, lakini si kwamba Mungu hayupo. Mungu yuko pale pale. Mungu anatazama tu aone huyu mtu ambaye amesikia sauti yangu ya kwamba mpaka kuna nchi nitakayokupeleka na hiyo nchi nataka ukaimiliki. Je, anaamini kwamba mimi Mungu niko pamoja naye? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu hawa walipoanza walikwenda, lakini walipoanza kuona njia inaanza kuzunguka, maana walizunguka sana na walikula chakula ambacho mpaka kiliwakinai, maana Misri walizoea kula vyakula vingi vingi. Sasa wapo katika condition ya kimungu, wanatakiwa wale vitu fulani fulani, yaani kuna mambo yameshazuiwa. Tunapomwamini Yesu, kuna baadhi ya mambo yanakata, hayawezi kutokea tena, lazima sasa yasionekane, maana sasa tuko kwenye safari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuliyazoea wakati tukiwa mataifa, lazima tuyafanye, lakini sasa hayapatikani. Inawezekana kwa wakati huo ukayatafsiri kama ni dhaifu, lakini kumbe katika hayo liko kusudi la Mungu ambalo amekusudia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana wengine wanapokaa kwenye wokovu miaka miwili mitatu, wanaanza kutafakari raha ya wakati wa nyuma walipokuwa nje ya wokovu, kwa sababu tu ya yale maisha ambayo baada ya kuokoka wameanza kuyaishi, wanaanza kufikiri tena kurudi nyuma ili kuyakumbusha yale maisha waliokuwa wanaishi kwanza. Hapo ndipo watu wanapomjaribu Mungu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaona jambo la kwanza kwamba Mungu anajionyesha ni Mungu asiyebadilika. Yeye alishatangaza tangazo la wazi ya kwamba nimesikia kilio chenu, nimeyaona machozi yenu. Sasa muondoke hapo. Na Mungu aliwainulia Musa mtumishi, alimpa mzigo mkubwa sana. Jambo lililotakiwa ni kutembea na Musa mtumishi, maana huyo ndiye kwa wakati huo alipewa dhamana ya kusema yale ya kimungu ili utaratibu na maisha yaendelee katikati ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kuzunguka kuikata ile milima, Musa hakuwapoteza watu, lakini Israeli walianza kufikiri kama vile Musa anawapoteza watu. Inawezekana haijui sawasawa njia ya kuifikia ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana walikuwa wenye akili. Haleluya. Hapo ndipo walianza sasa kushindana na Mungu, kushindana na Musa. Maana nao hao Israeli walikuwa wana akili za kuzaliwa. Waliona kabisa tukikatisha hapa tutatokea ng'ambo. Haleluya. Lakini unaona mtumishi wa Mungu anaongoza njia nyingine kwamba tupite hapa tuende hivi, wakifikiri kwamba huyu Musa ni kana kwamba anawataabisha. Zile njia walizozipitia zilikuwa ni njia za Bwana, lakini mawazo yao yakawaza kwa habari ya urefu wa ile njia, yakawaza kwa habari ya chakula wanachokula. Haleluya.
Amen.
Maana walipokuwa Misri walikula wanavyotaka, walikula wanachotaka, walifanya wanavyoweza, lakini sasa Mungu amewacontrol, na ili wawe salama lazima wawe chini ya ile control, lazima wakubali kuzuiwa, lazima wakubali kuwekewa mipaka na Mungu, maana hawaishi tena wanavyotaka, bali Mungu anavyotaka. Haleluya.
Amen.
Sasa haya ndiyo mambo yanayofanya watu kumwacha Bwana, watu kumjaribu Mungu. Hawa hawakuwaza tu moyoni, wakasema wenyewe kwa vinywa vyao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 5 wanasema watu wakanung'unika, mstari wa 5 wakanung'unika. Tena hapa wakamnung'unikia Mungu na Musa. Haleluya.
Amen.
Yaani hapa wanasema waziwazi, vinywa sasa vimejikaza, uvumilivu umefika hatua sasa wanasema kwamba tunakula nini? Waliokuwa na biashara wanasema angalia sasa biashara zimesimama, Wanakula nini? Wanaanza kuwa kama watu maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatafakari, wanakula chakula dhaifu. Maana yake kuna watu walianza vitambi vilipungua, lakini ni kwa sababu ya kuendea mji wa Bwana. Kuna watu, kuna starehe hazikuendelea tena. Walitamani baada ya wiki moja jambo walilolisitisha likaanza, wenye maduka wakafungue maduka, na nikashangaa wiki zinakata, miezi zinapita, miaka inakatika, hawajafika na haijulikani watafika lini. Watu wakamjaribu Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu hawakujua kama Mungu habadiliki. Mungu habadiliki, na kudhihirisha kwamba yeye habadiliki, Mungu akaonyesha mkono wake. Ulikuwa tena si mkono wa baraka, ilikuwa ni ghadhabu. Maana aliwaona hawa watu wameanza kumgeuka yeye aliyewatoa Misri katika nchi ya utumwa. Anaona wanaanza kumgeuka yeye aliyewatoa katika nchi ya Misri katika utumwa, ili hali sasa wanatembea, hakuna vibarua tena vya kufanya kwenye mashamba ya Wamisri, wala kutozwa kodi tena, wala kuonewa na Wamisri. Walichotakiwa ni kwenda tu ili wafike. Ni sawasawa na mkimbizi amepata nafasi ya kuchomoka katikati ya mapigano ya vita, sasa amekaribia kufika mahala ambapo akiingia huko tu nchi ya jirani tayari hawezi kuvamiwa, maana yuko mahali salama. Lakini hawa watu wakaanza kumgeuka Mungu, yeye aliwatoa utumwani kwa maneno ya vinywa vyao, na wakamlaumu na Musa mtumishi wa Mungu. Haleluya! Pasipo sababu. Ni kama walivyomlaumu Yesu pasipo sababu, ni kama walivyomgeukia Musa pasipo sababu. Maana yeye alipewa wajibu wa kufanya kile alichoagizwa kufanya tu. Haleluya! Na wasijue baraka za Mungu ziko hapo kwenye kutii yale maelekezo ya Mungu kupitia Musa. Maana sauti ilifika ikamwambia Musa, waongoze wapite njia hii, watakuwa mji huu, na mtafika hapo mtaweka kambi. Wakifika hapo, Mungu anajua watafanya nini. Hata kama mahala hapo palionekana pana maji, Mungu alijua watakunywa nini. Mungu alijua, ndiyo maana akasema nendeni. Haleluya. Lakini akili zao zikasema hapa ni jangwani, hii njia ni ndefu sana, hiki chakula hiki sio kitamu, tumekinai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakazoelea yale maisha, na mtu akiwa amezoea, ndio Biblia inasema Mungu hazoeleki, ana maana na hataki mazoea. Yaani mtu akizoea anapata nafasi ya kukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana amezoea. Hii nini tu? Yaani huyu Musa kwanza angejua hapo. Watu na wazo kurudi, heri turudi tu. Wakasema kwa nini? Kulikuwa na sababu gani? Wanauliza sababu sasa hivi. Kulikuwa na sababu gani ya kututoa kule? Yaani hawakuelewa kama walikuwa utumwani, walikuwa wamezuiwa, hawako huru, wanaonewa. Wanauliza wakati huu, kwa nini kututoa Misri? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa yeye Mungu kuonyesha kwamba hajawahi kubadilika, Mungu akaonekana. Biblia inasema Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anaonyesha wazi kwamba anaonekanaje. Maana kiapo cha Bwana kwamba Tengeneza namna ya kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitabu cha Zaburi sura ya 14, Zaburi sura ya 14 mstari wa pili.
Tasoma.
Amen.
Neno la Mungu anasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema toka mbinguni Mungu alichungulia aone, maana ilionekana wazi kwamba kumjaribu Mungu, walikomjaribu watu hawa walipungukiwa akili, maarifa, ufahamu wa kimungu. Yaani Biblia inasema kila anayesikia na kutenda. Walisikia kwamba tuendee njia hii, lakini wakaona hii si njia sahihi. Kwa kule kukataa kutenda vile, maana yake walikosa akili, walikataa akili, walikataa maarifa. Na Mungu anapochungulia atazame aone kama yuko mtu mwenye akili ambaye anatembea sawasawa na Mungu anavyoagiza, akaona hamna. Kundi lote wamemgeukia Musa, kundi lote wamemgeukia Mungu, na wanasema kwa vinywa vyao wenyewe. Maana yake ni nini? Kusikia walisikia, lakini kutenda hawakutenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapotaka kuwatafuta wenye akili katikati ya ule mkutano wa Israeli, wanakosekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walimu walikuwepo, fundisho lilitolewa na watu walisikiliza, lakini watu wenye akili walikosekana. Yaani wale wanaotenda sawa sawa na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa jambo hili lilifanya Israeli waingie kwenye tabu iliyowasababishia mateso makubwa sana. Tusome Hesabu ile sura ya 32 kuanzia mstari wa kwanza.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Hesabu 32 na ule mstari wa kwanza. Basi wana wa Rubeni nao wana wa Gadi walikuwa na wanyama wa mifugo wengi sana. Nao walipoona nchi ya Yazeri na nchi ya Gileadi, ya kuwa mahali hapo palikuwa ni mahali pa kuwafaa wanyama, hao wana wa Gadi na wana wa Rubeni wakamwendea Musa na Eleazari kuhani na wakuu wa mkutano, kusema nao wakisema, Atarothi na Diboni na Yazeri na Nimra na Heshboni na Eleale na Sebamu na Nebo na Beoni, nchi hiyo ambayo Bwana aliipiga mbele ya mkutano wa Israeli, ni nchi ifaayo kwa mfugo wa wanyama, nasi watumishi wako tuna wanyama.
Ndio.
Wakasema, kama tumepata kibali mbele ya macho yako, sisi watumishi wako, na tupewe nchi hii iwe milki yetu, usituvushe mto wa Yordani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Tumesema jambo la kwanza, Mungu anajidhihirisha kwamba yeye habadiliki. Sasa jambo la pili tunaangalia juu ya watu walianzisha mambo yao, wakabadilisha kabisa utaratibu, walijitungia mambo yao. Tuko kwenye pointi ya pili. Hawa wana wa Israeli walifika mahala katika ile miji walikuwa wanaipitia wakielekea ng'ambo. Mungu aliruhusu washinde, maana walikutana na upinzani. Na Mungu hakusema wataishi hapo. Mungu alitarajia, alisema waishi wapi? Kanaani. Wavuke Yordani wafike Kanaani. Wao wanafika kwenye miji fulani fulani. Matokeo yake wanakutana mazingira ambayo ya upinzani. Mungu anasimama upande wa Israeli, na mapambano ya Mungu dhidi ya yale mataifa pinzani, Mungu alikuwa pamoja na Israeli, wakashinda. Wao wanatafuta mazingira tena ya kubaki hapo, wakati Mungu kuwatoa Misri ana mpango wafike wapi?
Katika nchi ya ahadi. Wao wanaanza kubadilisha na kumshawishi Musa mtumishi wa Mungu kwamba tukipata kibali sisi tubaki hapa bwana, sisi tunaona hapa panatufaa. Yaani mahala ambapo Mungu hajasema waende hapo, wao ndio wanaanza kujitafutia kibali cha kukaa pale. Yaani wanapingana kabisa, wanajitungia jambo lao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na lilikuwa kundi kubwa, maana hapo palikuwa na wana, kulikuwa na wana wa familia nyingi wamekubaliana kwa pamoja wamshawishi Musa wasiende huko, wao wakae hapo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanajitungia utaratibu mwingine katika safari ya kwenda mbinguni. Wanajipa wenyewe utaratibu wa kwao, wanaona ni mzuri machoni pao, ambao sio utaratibu wa kufuata ili wafike mbinguni. Wakajitengenezea namna, wanamshawishi sasa Musa, na watumishi wengi wameanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni wengi wanasema sisi tupe kibali, tukipata kibali sisi tusivuke Yordani, sisi tuishi hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walimjaribu Bwana Mungu wa Israeli kwa kujitungia mambo yao na kujitengenezea kanchi kenye maziwa na asali kakwao, walijitengenezea kambingu kakwao na kujaribu kumshawishi Musa, yeye aliyetumwa na Mungu na amepewa agizo mpaka wafike nchi iliyosema. Wao wanasema sisi tunahitaji hapa, panatosha kabisa. Sisi huko kwingine, huko si mbinguni, sisi hatuna, huko sisi hatutaki kwenda huko, sisi hapa hapa tu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa walimjaribu Bwana, wamesikia sheria ya Roho wa uzima na Mungu anataka nini ili watu wawe salama wafike mbinguni, lakini walitokea watu waliojitungia mambo yao na kushawishi uongozi kuyatii hayo ili ikiwezekana abariki ile mipango yao, wabakie pale. Maana yake ni nini? Kule kusema na mtumishi, maana yake wanasema na Mungu. Mungu, sisi hapa hapa kilabuni, sisi hapa hapa panatosha, huko mbinguni waende wengine. Maana Mungu alisema na Waisraeli kupitia Musa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kanisa linapitia wakati mgumu, kwamba linageuka na kuanza kuwarudisha watumishi kuyaacha mambo ya mbinguni, kuyafanya mambo ambayo kanisa linayataka kwa matakwa yake. Kanisa hili la Musa lilimjaribu Bwana. Hapo ndipo Mungu alipowaonja na kugundua hawa hawana mpango ya kufika, hawataki kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, linapotungwa jambo jipya kinyume na Mungu, maana yake kuna Mungu mwingine anayebadilisha utaratibu wa Bwana. Ndio maana Lusifa alipofukuzwa ni kule kujiinua na yeye ajiwekee utaratibu wake katikati ya mahala pa Bwana, wakati Bwana anayemiliki mbingu na nchi anao utaratibu tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ilipelekea kundi kubwa, makuhani wengi, yaani wote ambao ule uzao, nasema uzao wa Walawi na kundi kubwa la Israeli lilianguka hapo. Hata wale ambao inawezekana walitazamiwa kwamba wanaweza wakasaidia kushauri vijana wale waliokuwa wamezaliwa njiani juu ya kuhamasika kuuendea mji wa Bwana, nao wakavunjwa moyo, nao wakaharibiwa akili, maana walitokea watu waliokuwa wenye vyeo, wenye mamlaka, wanaojulikana. Maana Musa aliwaamini sana, walianza kushawishi watu kubaki. Haleluya. Mambo haya yalizoofisha uhai wa kanisa. Musa akapata shida ya kutembea, maana mkutano umepata wachungaji wengine wenye maono mapya kinyume na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nao wanapata wanatafuta kibali, yaani Musa aidhinishe yale makosa yao. Unaona hatari hiyo, watu walivyomjaribu Mungu. Yaani mtu amefanya, anasema hebu njoo nikubariki sasa, naomba uje Ni mambo mangapi sasa hivi nyakati za sasa yameharibiwa, lakini yanawataka wachungaji kuja kuyabariki. Na pasipo maono, kama Musa angelikuwa ni mchungaji wa mshahara asiyejua Mungu amesema nini, msahaulifu kama walivyosahau wema wa Bwana Israeli, na ingewezekana angelibariki, ingekuwa hatari kubwa sana, anguko lingekuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Musa hakuwa msahaulifu, hakuwa msikiaji msahaulifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa msikiaji anayeelewa, asiye msahaulifu. Akakubali akosana na mkutano huu, ili mradi ameyatimiza mapenzi ya Bwana yaliyomfanya kusimama kwenye zamu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunapogundua kumbe wokovu una namna. Na Mungu hapa ndipo alipogundua mbichi na mbivu. Wala si umaarufu uliosababisha watu wafike Kanaani, bali ni kule kuwa na ufahamu. Wale walioelewa, Mungu alipochungulia akaona Yoshua na Kalebu wenye akili, maana walitenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjaribu Bwana. Soma pale mbele, Biblia inasema Musa akawaambia wana wa Gadi na wana wa Rubeni, je, ndugu zenu waende vitani nanyi mketi hapa? Mbona mwavunja mioyo yao wana wa Israeli wasivuke na kuingia nchi hiyo ambayo Bwana amewapa? Haleluya. Maana hawa tayari walikuwa na influence, ushawishi mkubwa. Mtu anainuka na shawishi watu wasiendelee, warudi nyuma. Sasa ni kama walivyofanya wakati ule wametumwa kuipeleleza nchi. Waliporudi, kwa sababu wao hawakuwa na mpango wa kwenda huko. Inawezekana katika matamanio yao walipoifikia ile nchi, yale matarajio yao waliona huko hayatafanikiwa. Wakasema ile nchi haifai kuingia, haifai kuingia. Kwanza hatuwezi kukaa sisi kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa ni watu wanaoshawishi watu wengine wasihamasike kuingia kwenye ile nchi. Na ni mkutano wa Israeli, si watu waliokutana katika ile miji ya njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa ni taifa ambalo Bwana amelitoa utumwani. Haleluya. Na jambo hili, somo hili la kumjaribu Bwana, tunazungumza habari ya vile watu wa Mungu, taifa la Mungu Israeli na kanisa la sasa linavyotembea katika kumjaribu Bwana, kama walivyofanya kanisa hili la Musa walivyomjaribu Bwana, ili hali kabisa Mungu amejitoa kwa kumaanisha kuwatoa utumwani ili kuwafikisha katika mji ambao wataishi kwa usalama. Lakini humu njiani vinaibuka vikundi vinajiunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wavunjaji wa moyo. Jambo hilo ni la tatu. Wakawa wavunjaji wa moyo, yaani watu wanaowafanya wengine wasijali sana hayo, wasiwaze sana hayo. Familia zile, na kwa sababu wetu wengi husikiliza sana familia zile, wasemaji wengi wa familia wameanza kuwavunja watu moyo wasiingie kwenye vita ya Bwana, wabaki hapo. Watu waingie vitani ili kupambana, watu wapishe njia waingie nchi ya ahadi ya Bwana, lakini hawa wanasema sisi tubaki hapa. Hawataki kuonekana watakaokwazana na watu, wanataka waonekane watu walikuwa wenyewe ni watu wa aina fulani. Hawataki kusimamia ile kusudi la Mungu, ile kweli ya Mungu. Wanataka waonekane wao hawakuingia hapo kiasi cha kushindana mpaka kumwaga damu. Wanataka waonekane wao hawakuwa upande wa Musa. Musa alikuwa na watu walioingia kwa fujo, ndio walio wao walifanya ni kana kwamba wao hawapo kwenye ile fungu la wapambanaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Wapo hata si makanisani. Wapo maaskofu, wapo wachungaji. Yaani hataki kuonekana alikuwa kwenye ile kundi la kusema kweli. Ila kwa sababu ile kweli inagusa wengi, anataka aonekane yeye alikuwa upande fulani. Tayari hapo wameanza kugawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Musa anaona huo ni uvunjaji moyo watu wengine. Maana sharti watu waingie vitani ili waone mkono wa Bwana wavuke ng'ambo ya Yordani. Wao wanasema sisi tutabaki hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuvunja moyo. Jambo linaonekana ni zito, linahitaji kupambana, lakini wanatokea watu wavunjaji moyo. Sasa hebu jaribu kufikiri waliweza kiasi gani kuharibu tabia za watu wengine, waliwavunja moyo watu kiasi gani? Na mtu anayevunja moyo wengine juu ya jambo jema, huyu mtu ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani yeye anasimama pale kuvunja wengine moyo kwamba hii haiwezekani. Hamna. Ndio maana Mungu anasema hivi kwenye ile Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza. Tusome wa kwanza, tusome wa kwanza. Maana mtu akiwa hana ufahamu wa kimungu, yeye anawaza kurudisha wengine nyuma.
Nitasoma Zaburi 14 mstari wa kwanza.
Amen.
Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kufanya machukizo, hakuna atendaye mema.
Hakuna. Kwa hiyo mpumbavu, yeye asiye na akili, yaani asiyeweza kuelewa na kufanya ile jambo la kimungu, anawaza moyoni mwake mwenyewe kwamba hakuna Mungu. Kwa hiyo anaweza kuwa katikati ya mkutano ya waaminio, lakini yeye moyoni humo anasema hakuna Mungu. Wakati wengine wanahamasika, yeye moyoni anawaza hakuna, anaona ni usumbufu. Hawa watu ndio waliomwinukia Musa kutafuta kibali cha Musa wasiendelee, waishie hapo, wafuge hapo, wafanye mambo yao hapo, waanzishe miradi yao hapo, wasiendelee huko ng'ambo, waishie pale. Hawana mpango wa kupambana na vita ili Bwana aonekane, maana walitakiwa wapambane mpaka mwisho uone mkono wa Bwana. Wao wako tayari kubakia pale, maana wamewaza moyoni hakuna Mungu. Ndio hapo sasa wanawaendea na wengine kwamba hili jambo wala halitawezekana, unajitaabisha bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mtu ambaye anasema na mngoje Bwana, anaposema ngoja niombe nione Mungu anasema, anasema unajitaabisha bure, wewe hili jambo haliwezekani. Na ndio maana matokeo yake wanawapa mbadala kwamba ungefanya tu hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana kila walipogoma kwenda walitoa na mbadala. Twende tu Misri, ni afadhali turudi wapi? Misri. Ni afadhali tu kujichanganya. Ni afadhali kuendelea kulewa, kuuza baa, kufanya shughuli zingine, maana tulikuwa tunapata hela kwa haraka. Sasa tuko hapa jangwani, chakula chenyewe ni kidhaifu. Angalia tulivyokonda. Wakaanza kuielezea maisha ya mwili na kuwashawishi watu wagome kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na watu hawa wakipata marafiki, yaani ukipata rafiki hamjui Mungu, tayari hiyo ndio hatari, yaani hiyo ndio maangamivu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokuwa marafiki wa Musa walikuwa yani wa Yoshua na Caleb, wakisikia chap chap na wanarudisha ujumbe sahihi. Haleluya. Yaani wao wengi walikuwa na marafiki wasio na Mungu, ndio kulikuwa na vikundi sasa. Naona hatari yake. Ndio ukuta kanisa.
Lilikuwa haliwezi kusoma sababu hawako karibu na Mungu, yaani mtumishi wa Mungu, wamejikusanya vikundi vikundi nje na utaratibu wa Mungu. Ndio humo sasa. Vipi sasa? Yaani tumezunguka we, tumevuka shamba. Yaani pale niliponea chupu chupu. Sasa tena tunaanza kuzunguka tena hapa tena. Halafu tunakula chakula chenyewe ni kile kile. Yaani maisha yenyewe ni haya. Tunasema tunaenda nje. Mimi naona hadi hapo tusiende. Marafiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilisema hapo sasa hivi washiriki wa nyakati hizi hawawi sana karibu na watumishi wa Mungu. Ndio utakuta yaani mtumishi wa Mungu anawatafuta washirika, lakini si washirika kwenda kuuliza mambo kwa mtumishi wa Mungu nyakati hizi. Haleluya. Je, atauliza jambo gani kwa huyo rafiki? Je, rafiki aliye naye ni sahihi? Haleluya. Anaweza akamvusha akawa ni kichocheo cha kukua kiroho, akafanikiwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Je, ni kweli hapo alipo ni mahali salama? Je, huo mkutano anaounga mkono ni mkutano sahihi? Mbona unapingana na Musa huo mkutano? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hawa watu walikuwa wenyewe, kwani walikuwa wakisikia lazima wakajadili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ikaja siku akasema hamna, huyu Musa huyu anasema yeye tu ndio anasikia kwa Mungu. Kwani sisi watumishi wa Mungu sisi? Kwani ni Musa tu ndio anayesikia kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakaanza kuunda taratibu zao za ibada ambazo zinapingana na Musa bila sababu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumjaribu Mungu ni kuvunja moyo wengine wanaotaka kumwona Mungu. Maana yake yule mtu anapowazuia wale watu, wanapovunja moyo, huyu mtu anamjaribu Mungu mwenyewe. Kitakachotokea, anataka kuona mkono wa Mungu wenye ukali ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana anawavunja moyo kwa sababu yeye hana mpango wa kuingia. Kwa hiyo anawazuia hata wale wanataka kuingia wasiingie, akiwashawishi kwa elimu yake ya bure ambayo wala si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ni mama anawashawishi watoto, kama ni baba ameokoka anawashawishi watoto wafuate utaratibu wake, wakati kuna utaratibu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Mungu akafika mahali akasema hivi, sasa hakuna kosa la baba atakalopigwa mwana, wala kosa la mwana atakalopigwa baba. Kila mmoja atapigwa kwa kosa lake.
Amen.
Maana Mungu alitaka atimilize uwezo wake kwamba hawezi kabisa kuzuiwa kwa sababu ya mtazamo wa mtu. Maana mtazamo wako unawaonya watoto wamwache Bwana, lakini watoto wana haja na Bwana. Mungu anashughulika na mzazi, watoto wanakuwa salama. Kwa hiyo hapo Mungu sasa akasema hapa sasa kila mmoja na furushi lake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa habari ya wachungaji wa mshahara wanasema hawa watakiona cha moto. Maana ni wanasema Mungu asemaje, wasiobweka hawabweki.
Amen.
Wanaona kabisa adui ameingia, wala kufanya hamna, ili watu wachukue tahadhari, hamna. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anashughulikia mtu yule ambaye amesababisha jambo liharibike. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo watu hawa waliharibika sana. Wale watoto sasa ndio walioingia wajukuu. Na wenyewe wamefika kule hawajui kilichotokea, kukawa ni fujo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuvunja moyo, kuwaharibu wengine. Haleluya.
Amen.
Kwa maneno, kwa hali ya kila siku ya maisha, kuwavunja moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maeneo mengine Sisi tuna nafasi kubwa sana familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui baba, sijui mama, sijui nani pale ndio mwenye kumuelewa Mungu, ili kusaidia neema ya Mungu kujulikana kwenye yale mazingira yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tukisema kwamba mambo ya Mungu hayana faida, maana yake sisi tumekosa akili. Kwa hiyo moyoni humu tumewaza kwamba Mungu hafai. Kwa hiyo tukiwaambia watoto wetu wasijibidishe juu ya mambo ya Mungu na badala yake wajitabishe juu ya mambo ya dunia ya kawaida, na wakakosa ile bidii ya Mungu, wakawa tu wa kawaida, lakini wapo kanisani, maana yake mioyoni mwetu sisi kuna tatizo. Maana yake sisi tumeona moyoni kwamba hakuna nani? Hakuna Mungu. Lakini sisi tukijua kwamba Mungu ni wa maana na tukahamasisha na tukawa hamasa sisi wenyewe, maana yake tumemthibitisha Mungu ni wa maana, na matokeo yake tutakuwa mbele za Mungu ni watu wa baraka. Kinyume chake tutakuwa tumemjaribu Bwana, kwa sababu kwa kuwa tuliona na tulikotoka mpaka tulipo, lakini hatutaki kuthibitisha kile ambacho Bwana ametenda, tutakuwa tumemjaribu Bwana waziwazi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu tumefanya wengine wasimuelewe Mungu anayeokoa, wasijue wapi wanakokwenda. Na hili lilisababisha watu wengi sana wale ambao hawana Mungu sasa ndio waharibike, kuvunja moyo. Kwa sababu wengine walisubiri tu nani aanzishe kurudi nyuma, nani aanzishe. Haleluya. Maana mambo ya kimungu kuyatawala maisha ya mtu ni vita vikali sana. Yana njia kwa kibinadamu ni ngumu sana. Ngumu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati fulani wale namwambia mke wangu kwamba sijawahi kufanikisha jambo lolote kiurahisi. Kuna wakati ambapo unaona sasa hapa kitakachotokea na kitokee, ndio linatokea. Haleluya. Kwa hiyo unajikuta unakwenda hadi kumbe kuna jambo fulani Mungu analiandaa. Sasa hapa hii safari ilikaribia kabisa na nchi inaonekana, lakini watu walivunjika moyo wengi, ijapokuwa waliona kweli nchi iko pale ng'ambo, watu wameshaipeleleza, lakini watu wakavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome kitabu cha Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mstari wa kwanza. Yoshua sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Amen.
Yoshua 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi ikawa hapo Adoni-Sedeki mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Yoshua alivyoshika mji wa Ai na kuuharibu kabisa, kama ulivyofanyia mji wa Yeriko, na mfalme wake akaufanya vivyo Ai na mfalme wake, jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israeli, na ya kwamba walikuwa kati yao. Ndipo wakacha mno, kwa sababu Gibeoni ulikuwa ni mji mkubwa kama ilivyo miji ya kifalme mojawapo. Tena kwa sababu ulikuwa ni mji mkubwa kupita Ai, tena watu wake wote walikuwa ni mashujaa.
Ndio.
Basi kwa hiyo Adoni-Sedeki mfalme wa Yerusalemu akatuma ujumbe kwa Hohamu mfalme wa Hebroni, na kwa Piramu mfalme wa Yarmuthi, na kwa Yafia mfalme wa Lakishi, kwa Debiri mfalme wa Egloni, akiwaambia, haya kweeni mje kwangu mnisaidie, tuupige Gibeoni, kwa sababu umefanya mapatano ya amani pamoja na Yoshua na wana wa Israeli. Ndipo hao wafalme watano wa Amori, mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebroni na mfalme wa Yarmuthi na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Egloni wakakutana pamoja, kisha wakakwea wao na jeshi zao zote na kupanga malango yao kinyume cha Gibeoni.
Na kuupiga vita. Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali malangoni, wakamwambia, usiulegeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako, uje kwetu kwa upesi utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Waamori wakaao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo pia wote. Bwana akamwambia Yoshua, usiwaache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Basi Yoshua akawafikilia ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni, akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kuelekea kwenda Beth-horoni, na kuwapiga hata kufikiria Azeka, tena hata kufikiria Makeda.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaona watu walipatana kupingana na Mungu kwa ile kazi iliyokuwa ikionekana. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu amempa. Biblia inasema inapokanyaga minyayo za miguu ya mtu wa Mungu, Mungu amempa kuwa milki. Haleluya. Vilipigana vita, vita vikubwa sana. Na kile ambacho alikusudia Mungu kitokee kilitokea. Lakini watu ambao hawampendi Mungu wakaona wapatane kupingana na lile kusudi la Mungu ambalo Yoshua mtumishi wa Mungu alipewa kulisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapatana. Haleluya. Yaani watu wanaweza wakapatana wakawa hata elfu, yakawa makundi makubwa. Na kama hilo patano ni kinyume na Mungu haliwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli waliinuka watu ambao wanaona ni kana kwamba ile jambo wanaweza wakalishinda tu. Halafu Mungu mwenyewe hayumo, hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanashindana na Mungu, wanashindana na Yoshua, wasijue wanashindana na Mungu, halafu wao hawana Mungu, wasijue madhara yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndani yao walikuwa wameshadharau, wamedharau kwamba huyu Yoshua sisi tukikutana hapa wengi tunaweza tukamweza. Hii miji ambayo Yoshua amepatana nayo amefanya amani hapa haiwezekani. Maana wao walikuwa ni maadui wa ile miji. Sasa wanafanya amani na hiyo miji, sisi lazima tuingilie kati, tutaipiga hiyo miji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana tu mtu kwa sababu hamjui Mungu akaanza kushindana na mwenzake anayemjua Mungu, akaalika na watu wengine, iwe ni kwa maneno au kwa matendo ya chini chini au kwa kufanya jambo lolote analofikiri, ili mradi tu sasa avuruge. Lakini tunaona hapa kumbe wakifikiri wanashindana na yule mcha Mungu, kumbe wanashindana na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli wakapanga vita, kikao kafanikiwa, wakaanza safari ya kwenda kupambana. Lakini taarifa ilipomfikia Yoshua, Yoshua aliposimama na Bwana, vita vile vilikuwa vikali sana, watu wale wakaangamia, maana hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangelijua, wangelipatana na Yoshua, wakawa sehemu ya moja ya ile miji, wangelikuwa salama. Leo kwa sababu aliinua uadui dhidi ya Yoshua mtumishi wa Mungu na ile miji ambayo Yoshua ameitaka amani, wakaonekana nao ni maadui wa Mungu automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza katika mambo hayo, hawa watu walimjaribu Bwana. Haleluya. Yaani wao walifikiri sasa ni vita viko duniani, lakini kumbe wanamjaribu Bwana. Wakifikiri tunafanya sisi hapa hapa tu, kumbe wanamjaribu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajikusanya wakifikiri wanamweza mtu mmoja, kumbe wanajikusanya kumjaribu Bwana. Kama wangelijua wangelipatana ile miji ili Yoshua awe pamoja nao, maana penye mtu pale palikuwa na baraka za Bwana, na Mungu amekusudia hawa watu sasa Yoshua awatakie amani. Lakini hili kundi kwa sababu ni adui, adui wa Bwana, adui wa Mungu, haikupenda mambo ya amani. Wao walipenda mapigano.
Wanamjaribu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana hakuwaacha salama, na kwa sababu hiyo Mungu aliwamaliza wote kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikusudia wote wanaompokea Yesu wafanyike kuwa watoto wa Mungu, wapate kuuona ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu watauona, basi wawe watu wenye amani, waufurahie huo ufalme, utawala wa mbinguni. Watembee wakihamasika, wakishawishi na wengine kuupata huo ufalme wa mbinguni. Haleluya. Na adhabu ya hawa watu watakaokaidi itakuwa ni lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Maana kwa kule kupinga, kukataa, kuacha, wanamjaribu Mungu aliyefanya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu walipomjaribu Mungu wote wakafa. Wote wakafa. Wote wakafa. Kwa hiyo tunaona kumbe hakuna usalama. Sasa hivi usalama uliopo huu ni wa kitambo, kwa sababu Mungu amesema ameweka akiba. Haleluya.
Amen.
Akiba kwa ajili ya moto, kwa ajili ya lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Si kwamba kuna usalama katikati ya matendo yanayomjaribu Bwana na hayo mambo yanayomuudhi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuto kushika sheria ya Mungu, anasema alipotazama akaona wote, hakuna hata mmoja mwenye akili anayemtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walifanya tu uovu, na hali hii ilisababisha hasira ya Mungu iwake. Ile sura ya 11, tumalizie pale sura ya 11, andika pia Zaburi ya 53 mstari wa 2, tusome Yoshua 11, kitabu cha Yoshua sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5.
Tasoma.
Amen.
Neno la Bwana linasema, kisha ikawa hapo huyo Yabini mfalme wa Hazori aliposikia habari ya mambo hayo, akatuma mjumbe aende kwa Yobabu mfalme wa Madoni na kwa mfalme wa Shimroni na mfalme wa Akshafu. Na hao wafalme walikuwa upande wa kaskazini katika nchi ya vilima na katika Arabu upande wa kusini wa Kinerethi na katika Shefela na katika nchi zilizoinuka za Dori upande wa magharibi na kwa Mkanaani upande wa mashariki na upande wa magharibi na kwa Mwamori na Muhiti na Mperizi na Myebusi katika nchi ya vilima, kwa Muhivi pale chini ya Hermoni katika nchi ya Mispa. Nao wakatoka nje, wao na jeshi zao zote pamoja nao, watu wengi mno, kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi, pamoja na farasi na magari mengi sana. Wafalme hao wote wakakutana pamoja, wakaenda na kupanga mahema yao pamoja hapo penye maji ya Meromu ili kupigana na Israeli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona mambo haya manne kwamba watu wanaweza wakamjaribu Mungu wasijue kwamba Mungu hawezi kubadilika. Anasema hivi, yeye ni Mungu, na alikataa kabisa asiwepo mwingine tena. Yeye ndio mwenye miisho ya dunia. Hao watu wakakusanyika wengi wengi sana. Sema kwamba inawezekana wakainuka maadui wengi wakakataa, wakakushambulia kwa sababu tu umeamua kushika kweli ya Mungu, kwa sababu umeamua kuokoka. Iwe ni wingi katika familia, wingi katika ukoo, Wingi katika jamii na mazingira mengine. Maana tunavyoenda, sisi tunavyoendelea, watu wengi ndio wanagairi, wanaacha, wanagairi safari. Wengi wanaacha, wengi sana wanaacha. Ukienda maeneo mengi unasikia tu ameacha, unasikia tu alikuwa fulani sasa hivi ameacha. Sasa katika hali hiyo walikusanyika wengi, wote wamepanga kupambana na Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walimjaribu Mungu. Kwa hiyo ikitokea mataifa au mtu aliyeko kanisani akapambana na watakatifu wenzake kwa jinsi isiyo sawasawa, haleluya, akashindana ili waache kweli ya Mungu, wayafuate matakwa ya kibinadamu na namna ambavyo mtu anataka mwenyewe, huyu mtu anamjaribu Mungu.
Amen.
Hata kama wataonekana ni maelfu, kama walivyokuwa hawa walisema wengi kama mchanga wa bahari, wote hao wakasimama ili tu kupigana na Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama watatokea wa upande gani, wakaalikana wa mashariki, wakaalikana wa kaskazini, kusini na magharibi, ili washindane na watumishi wa Mungu, washindane na watu wa Mungu, washindane na mtu aliyeokoka kwa jinsi hiyo hiyo wanavyofikiri wao, maana wao ni wengi, nasema hawawezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hawa watu waliposimama waliona kwamba wanaweza, kwa sababu wana majeshi, wana wapanda farasi, kulikuwa na vitu vya kibinadamu wanajivunia. Hii hali ilisababisha hata wasio wanyenyekevu kwa Bwana wasijali yale mambo ya Mungu, kulikuwa na vitu wanavitegemea. Kwa hiyo wakasema, kwa hili sisi twaweza kujipigania. Wakawa wenye jeuri juu ya Mungu na watumishi wake. Lakini walipoanza ile vita, hawakupigana na wale watu wa Mungu, walipambana na Mungu mwenyewe. Hakuna mtu anayepambana na Mungu akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumjaribu Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu habadiliki, yeye aliwashughulikia kama alivyowashughulikia wale wa kwanza, akawashughulikia na hawa. Kama alivyompiga Farao, yeye aliyekuwa mpinzani wa kutoliachia taifa la Bwana, kutoachia watu wa Mungu wakawe huru, kwa sababu alitaka waendelee kuwa katika utumwa ule, waishi maisha ya hovyo, wakati Mungu anahitaji wakawe huru wamtumikie Mungu. Badala yake walikuwa wanamtumikia Farao ambaye si Mungu. Aliposhindana na Mungu akashughulikiwa, habari zake hazikuonekana tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Farao alikufa na majeshi yake yakaisha na wapanda farasi wakaisha. Kwa hiyo shauri la Bwana ni watu wapatane na Mungu ili waishi kwa amani. Kama wamekosana na Mungu hawawezi kuishi kwa amani.
Amen.
Maana yake watakuwa kila wakipambana wanajipambana wenyewe, na matokeo yake wanashindana na Mungu.
Amen.
Si wanaendelea kuhangaika nje ya Mungu, na nchi ya Mungu ni kinyume na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila jitihada na hatua mtu anayetafuta ili afanikiwe, ajipiganie, wakati analihangaikia iko kinyume na Mungu, anamjaribu Mungu. Anataka kuona Mungu ni aina gani. Wewe ukimbipu Mungu unafikia akipiga inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanamjaribu Mungu kwa mambo yao. Haleluya. Israeli walipigwa na Mungu na ile ghadhabu ilikuwa kubwa kwa sababu walijitungia mambo, jambo ambalo tulifunza pili. Waliunda mengine, walibadilisha yale ya Mungu wakatengeneza ya kwao ili yawape unafuu. Kukawa na dini, hizo ndizo dini ziliinuka kutengeneza mambo mengine yawape unafuu. Ndio maana sasa hivi dini ziko nyingi, watu wamejitungia, wanatembea wanavyotaka. Mungu aliwashughulikia, na hata hao wanaojitungia sasa watashughulikiwa. Haleluya.
Amen.
Wengine walipowavunja watu moyo na kuisemea vibaya kazi ya Mungu na ule mji wa Bwana, walishughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wao walisimama pale kupinga. Wengine walipowadharau watumishi wa Mungu na Mungu mwenyewe mpaka kusema maneno, jambo la mwisho tumeliangalia, na wenyewe walishughulikiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo hakuna usalama nje ya Mungu. Usalama ni ndani ya Kristo. Ukimpokea Yesu, yeye anasema anaingia, anafanya makao, na wewe unakuwa ndani na yeye anakuwa humo. Kwa hiyo utakuwa na maisha, na ufalme huu unatajwa kuwa ni ufalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe.